Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ambao mnaotutazama kupitia katika mitandao yetu hii hapa leo, alhamdulillah, kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya katika harakati zetu hizi za Al Huda, tuliweza kuanzisha kikao chetu ima mudhakara ambao unafanyika hapa Bukirasazi, barabara ya pili, namba ni 75. Tunawaleta mashekh mbalimbali kuja kutoa nasaha hususan hapa katika kikao chetu hichi na katika ofisi yetu hii hapa ya Al Huda. Kazi kubwa ambayo tunaifanya, tunatarajia pia nguvu mashekh mbalimbali. Leo tuko naye hapa ni shekh wetu Sheikh Bizimana Zubair, lakini wiki ijayo tutakuwa naye Sheikh Abdul Shakur, atakuja pia Sheikh Mohamed Kanjali naye atakuwa hapa pamoja na mashekh mbalimbali ambao nia na lengo letu tuendelee kuiacha athari katika mgongo wa ardhi. Leo mkitazama wa kina mama kwa muda mrefu sana, haswa hususani hapa kwetu Bukirasazi kulikuwa hakuna kikao cha namna hii, kina mama wanaikaa, tunakumbushana katika kuweza kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarehe 2 leo mwezi wa 5 mwaka 2025, nikiwa kama msimamizi wa kikao hichi, lakini mbeleni hapa tunakuja kuandaa muadhara mkubwa kabisa ambao utakuja kufanyika katika ardhi ya Burundi, haswa Bujumbura. Tunatarajia kumleta Sheikh Saidi Juma Kinyogoli, tutakuwa tuko naye hapa. Shafi Shomari Pango naye tutakuwa naye hapa katika kikao chetu au katika mudhakara au katika muadhara ambao ni wa Qur'ani na mifano katika Biblia. Muda mrefu sana tunahitaji kufanya deba moja kubwa ambayo tunatarajia Mungu akituwezesha katika mazungumzo ambayo tuko nao. Tutakuwa naye pia Ali Kadogo, lakini atakuwa wenyeji wake Maalim Ismaili Isa, na yeye atakuwa katika muadhara huyo, Haruna Isa Akizimana Musa Pedaya, lakini pamoja na Nyerere Uthman tutakuwa naye katika harakati zetu hizi. Basi leo sitokuwa mwingi wa kusema, yuko hapa kaka yangu mwanaharakati mwenzangu, huwa mimi nasikia alhamdulillah, wallahi kuna mchango wake mkubwa. Siwezi kuwa mwizi wa fadhila katika watu ambao walionikubali mapema sana, wameniunga nguvu mapema, na ndio maana kila nikimuita katika jambo langu la kheri huwa ni mwepesi sana kuweza kufika na anaendelea kututia nguvu. Nikuombe shehe wangu, wakati tunaingia katika nasaha, sisi ni vijana wako, ukiona kwamba ushauri wako ndio umetufanya sisi leo tumefika hapa. Ukiona kuna Abdi John TV kwa hapa inasimamiwa na ndugu yangu Bwana Mauzo, unaona kwamba bado na yeye nimemkokota huko huko aendelee kuifanya kazi ya Mungu. Tuko naye kijana wako hapa Chiza Serepesa, naye nikaona kwamba wote hawa walikuwa ni vijana wetu katika Al Huda. Nikasema kwamba sio lazima watu wabakie kwenye kitu kimoja Al Huda, watu 800 kwenye TV moja, lakini baadaye kila mmoja anakuwa na anaenda anapanuka na anafanya kazi yake ya kuutumikia Uislamu katika ndoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hii na ahalizi na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaokubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ni kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kwamba matangazo ya vikao hivi kwanza yanafanyika kila siku, kwamba kila Ijumaa tuna kikao na kadhalika. Kadiri anavyokuwa amearifiwa mmoja katika walinganiaji, matangazo pia yanatoka tena, pamoja na kuwa watu walishaambiwa kwamba kila siku ya Juma hapa kuna kikao, lakini pamoja na hivyo chukua komine Ntahangwa yote, au tuchukue Bukirasazi, tukachukua Mtakura, tuchukue Cibitoke pamoja na Kinama. Tizama, Mungu amekuchagua wewe kuja katika kikao. Kwanza hilo tu lisemesema alhamdulillah, kwa sababu kule tu kuja kwako kutoka kule ulikotoka, wallahi ninakwambia, Kwa hiyo watu wanashindwa kujua kama vile sio kama ulikuja vile ulivyokuja sio vile utakavyotoka. Hicho kitu kifahamu. Lazima utatoka na faida, lazima, sina shaka. Na kila mtu kuna jinsi tu utasema alhamdulillah, kumbe. Alafu unasikia kuna baadhi fatawa zikitoka, watu wanakaa wanajiuliza, kama vile hivyo mbona hambisema sasa nitakukuta kitandani kwako, nitakukuta kitandani kwako. Kumbe ni hapa kwenye vikao. Leo tizama, leo wanawake mwe kuandaliwa vikao kama vile hivi. Hii ni sunna. Pamoja na kwa kuna baadhi ya watu wanapiga vita hivi vikao, kwa sababu leo unasikia eti sisi tunatoleaga wanawake mawaidha, kama sio matusi na uhuni na roho mbaya nini. Hivi Ijumaa nimetoka kutoa hutuba ya Ijumaa, nimetoka kuwatolea watu gani? Amnijibu, mbona kama mnasema hivi? Sana majority siku ya Ijumaa ni wanaume. Hawa shehe ni washehe wa wanawake, wanapenda kuwatolea wanawake wa Subhana al-Malikul Quddus. Watu muokopeni Allah, muokopeni Mungu. Hivi leo hichi kikao kimefanyika ni saa 10. Alhamdulillah. Kwenye saa 6:30 hadi saa 7 nilikuwa mimbarini. Pale mimbarini nilikuwa nawatolea watu gani mawaidha? Hawakuwa ni wanaume. Haitoshi, hapa hapo msikitini tukiwawekea madarasa, wallahi hawakai. Hawakai. Fateni kamera zote, kamera zote za mashekhe wanapotoa madarasa misikitini, mtizame wanaume ni wangapi. Mwa mnaacha uhuni wa kukaa mnatutukana na kuchafua mashekhe, Mungu atawaonesha. Tunakaa misikitini tunakutoleeni madarasa, hampo, hamkai kwenye, yani tunaanza tu madarasa kwenye usuto wa vikao vya kahawa, ndio mnaona bora zaidi. Alafu sasa kina mama wanapokuwa wanaitika vikao tena kwa shangwe, kwa furaha, kwa kwamba tunakwenda kupata faida, mnataka kuchafua shaitani na ibilisi wenu yani awasaidie ili wale kina mama wakae chini. Hii vikao vinawatengeneza wanawake. Hii vikao vinawatengeneza wanawake. Hii vikao vinawasaidia wanawake. Mnakalia sijui mashehe wa wanawake, mashehe wa wanawake. Wallahi misikitini tunatoa sana madarasa. Nafateni sana kamera za misikitini hapa nyumbani kwetu, mtizame kama kuna wanaume wanafuataga madarasa. Sisi tunawekea vikao vya madarasa misikitini baada ya alfajiri, baada ya magharibi, baada ya dhuhuri, kwa sababu nyie ni watu wa misikitini. Lakini tatizo tunapokuwa misikitini tunatoa madarasa, hamuonekani, hampatikani, hampo. Ni nadira, ni nadira uweke darasa msikitini la kuendelea siku baada ya siku upate wanaume 30 wenye watakuwa wako hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, kumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anapokujalieni kuwa katika vikao kama vile hivi, wallahi kina mama, ni hakika kuwa kwanza unapata faida ya kwanza. Faida ya kwanza anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man kharaja fi talibi ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a, atakayetoka nyumbani kwake au kwao kwa min ajili ya kuja, yani lengo na madhumuni ni kikao cha elimu, basi huyo anahesabika yuko katika njia, yuko anapigana jihadi mpaka atakaporudi. Yani la samaha Allah, akitokea mmoja wetu kufa hapa miongoni mwetu kikamkuta kifo, lakini huyo anayetaka kifo ni nani sasa? Kikamkuta kifo, kifo kikamkuta, basi huyo anahesabika ni fi sabilillah. Si hayo tu, tambo moja ulioipiga kwa ajili ya kuja kwenye kikao hichi, kila tambo uliopiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakuandikia thawabu na anakufutia kosa. Hizo ni faida ambazo watu wanazipata za vikao. Na msishtuki na maneno machafu machafu, hayo ni maneno ya ibilisi na wafuasi wake.
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al Huda, mwongozo wa jamii.